1 2 3.
Sasa ni Friday pale Verona Hotel. Ticket ni 1000 kwa ticohub.com. Alafu pale kwa mlango ni 1500.
Songa.
Sawa.
1 2 3.
Na kuko na Jasper, VINNIE BAITE, MC Bull, MC Trike, MC Jesse, tuko na Mitch, tuko na Austin Muigai, tuko na Ndemu wa Facebook. Tumewaandalia pale maandalizi mbele.
1 2 3. 1 2 3.
Haya sasa. Show inaitwa The Free and Funny. Usikose, ticket ni 1000 lakini kwa gate itakuwa 1500. Usichelewe. Tutakuwa na MC Jesse. Haya.
1 2 3.
Na MC Jesse akikua, kutakuwa na demo wa Facebook, kutakuwa na kila mtu. Pale ni very funny. Unakuja tu unacheka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Chakula iko, kamnyoso kako, kila kitu. Karibu.
1 2 3.
Asante. Haya. Ni nini sijasema? Tutakuwa na kukudenja demo FB.
Oh, amesema.
Professor Amo. Nimesema MC Edi, DJ TJ ndiye MC. Naona mafala wawili.
1 2 3.
Na alafu pale kwa mlango. Security iko tight. Verona Hotel iko hapa Spa Mall. Unakuja ni usiku kuanzia saa 11 jioni. Hapa tunapiga show. Kunje huko umecheka na usikuje huko umeshiba sana juu unaweza tapika.
Haya, ni nini sijasema?
1 2 3. Nyi bana mshaka
Kuja basi, kuja basi, kuja uambie.
Nyi mshaka taxini.
Kuja tumekuachia uambie. Sasa nataka kututangulia show saa hii.
Wadau msikose hiyo show. Inaenda kuweza mbaya. Pale hivyo ni kujibamba tupu. Kuna machakula, kuna ma drinks, unajibamba venye unataka, kutakuwa na kameza kako. Wewe kuja tu ujibambe manzi.
Mkuje.
Comedy na mastori.
Na tumeenda kuandalia maandalizi.
Utaweza. Na nimeanza. 5.
Kuanzia
Wewe ushafika.
Ndio ule ametangulia show tena.
ticohub.com.
Na unajua mimi nikiangalia naona tuchukue hiyo shamba ya 5 million.
Tusifikirie ama tusione, tufanye.
Tufanye.
Dakika moja.
Dakika moja.
Yes.
Siacha tutume huyu msee instead ya
Salama. Niaje?
So nilikuwa nataka unifikishie hiyo package stage.
Ah, hiyo ina shida.
Hapo acha nimpatie namba ya huyo msee. Si sasa hivyo. Utacharge how much?
Stage hiyo inakuanga 70.
70.
70. Tunapunguzia ina stage hadi hapa. Sasa hiyo ingine.
Si afadhali tuweke mafuta tu.
Nyinyi mko na ngapi?
Bali ya 30 bob unataka kutu. Ai.
Wewe
Unataka kununua basi na pesa zetu,
Kijana atakupigia na hata giza
Leta package.
Tuongee. Tuongea nini?
Ah, wewe enda.
70. Wekeni hiyo gari yenu ya ujinga muipeleke nayo.
Unajua 70 naweka mafuta naenda hadi Meru. Anyway, 5 million. Yani unataka kuniambia hii Nairobi hakuna garage reasonable?
Kwa nini?
Mimi nimenunua miguu za gari jana. 80,000 each. Zote mbili ni 160.
Kwani wako na offer?
Wacha.
Mimi unajua zangu nilipata moja ilikuwa 110.
110.
Nikicombine zote ni
Ai, hapana, ngoja zangu mbona ni 120?
220. Ah,
mimi nimekuwa kwa Mac juzi na nimelipa na 3500. Hiyo ni 3500
3500. USD.
Ama
Euros.
Kenyan shillings. Na unajua hiyo ni ya nyuma. Sija, ya mbele sasa inakuwa cheaper, inakuwa 1500.
USD.
Lakini
Kenya shillings.
Sasa na ujue hapo hujaweka hesabu ya meka.
Acha tuingie, si gari zenu ziko car wash.
It's okay. It's sawa.
Sasa sijawaambia unataka nikiweke hizo taya sasa nataka kuweka shocks.
Shocks. Sisi we are shocked.
Ni wewe ndo tumeshokiwa na wewe.
We are shocked.
Kati ya wewe na sisi nani ako shocked?
Si wenyewe tuko shocked.
Cover ya bike pia nataka kupiga blue mbele alafu nipige LED light.
Mbona upige cover ya bike? Si wewe mwenyewe ujikava. Hii baridi itakumaliza bana.
Kama hauwezi endesha kukiwa kunanyesha, you need to work harder. Anyway.
Songe mazee.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Kufa mbari ya manji.
Kufa mbari punda milia.
Si kwako ni pale? Ah, wewe sasa ushafika. Tutaonana. Ah, asante. Ah, wewe enda tu fiti. Unataka kufanya? Toka.
Wewe enda tu. Tutaonana.
Nafunguaje?
Ah, unafungua.
Leo nafunguaje? Hapa. Okay.
Jaribu haya sawa.
Thanks for the lift.
Wewe enda tu poa. Wacha tu.
Thanks, bro. Unajua kasi wewe singefika home hapa.
Najua. Enda work hard, ununue gari. Unatoa nguo bila pesa.
Thanks for the sina kushukuru like. Uko sure udai nikushukuru man?
Mimi niko sawa, wewe enda tu. Enda. We, nitakuachia hii gari. Enda.
Thanks for the lift, man.
Iko sawa, iko sawa.
Uko sawa? Hautaki hata ka like
Wacha. We. Enda tu home. Mungu wangu. Mungu Baba, mwaka imeisha na resolutions zenye nilikuwa nimeandika za hii mwaka zote sijafungua hiyo kitabu. Naomba Mungu Baba tuanze nazo hii mwaka yenye inakuja, bado hazija change. Mungu Baba, unajua hii mwaka nilifaa nipate visa nipae kwa anga, na kitu nimepata ni visanga. Unajua vizuri nilifaa kupanda ndege Mungu Baba, lakini ndege nimekaribia ni kuku. Mungu Baba, nilifaa kupata passport, lakini hapo siwezi complain juu nilienda Mombasa nikapass kwa port. Mungu Baba, tunaomba, si we ni bazi, hii mwaka isiishe kama hujanipea milioni 2, usiache iishe tu hivyo. Ndo at least tuanze hii mwaka ingine on a higher note. Na Mungu Baba, venye mwaka inaisha, wacha mashida zangu ziishe tu hivyo hivyo. Amen. Andika hii. Andika hii nilisoma kwa prostitution.
Gani? Ah, ah, si prostitution, ni constitution.
Hiyo hiyo hiyo, andika. Mbona ununue sabuni ya Sunlight alafu uitumie usiku?
Eh, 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 eh.
Andika hii itakusaidia ukioshwa.
Hiyo ni wash wash.
Andika, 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 andika.
Hiyo ni wash wash.
Mimi naona nikiandika kitabu.
Haya. Hawa mapasta wenye hutembea na mabodyguard. Kati yao mapasta na hawa mabodyguard, nani ndio mchungaji?
Ai, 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 ai.
God have mercy upon us.
Andika hii itakusaidia ukiokoka.
Hiyo ni kweli.
Sasa sikia hii. Unajua watu hawajaijiuliza kama nyuki zingekuwa na prophets, si zingeitwa nabii?
Fungua tempo. Nabii.
Andika hiyo point as early as possible.
Ah, asali, that is sweet.
Andika mbio, andika mbio.
Ah, sweet point.
Andika.
Professor, ushawahi jua hakuna watu waongo hii dunia kama watu wa gym?
Kwa nini?
Imagine unapiga mtu unamuuliza ako wapi, anakuambia I'm working out na ako ndani ya gym.
Na kona why?
How can you be working out and you're inside?
Tuandike kitabu.
Ama tufungue nini yetu?
Mi naona tuandike kitabu.
Hiyo ni kweli, nutrition.
Hii point nataka kukuambia, hakuna mtu mwingine nataka isikie.
Wacha.
Unaona, wakati nilikuwa China, niligundua ukitaka kujua price ya jaba lazima uende Beijing.
Beijing, Kajing.
Andika hiyo. In fact, type hiyo kwa simu, type hiyo kwa simu.
Ah, simu yangu simeisha moto professor, labda ni type C.
Mi akili siwezi kaa nayo.
Tufanye aje?
Tupelekea wanasiasa.
Hiyo ni kweli. State House it is. State House.
Twende, twende.
Hii ni State House hii. Direct.
Mpaka State House.
Hii ni State House hii. Unaangalia hii knowledge.
Twende hivi.
Knowledge.
Mungu Baba, napiga magoti mbele zako hata kama hazijakosea. Venye tu Elon Musk, Bill Gates na matajiri wengine waliomba. Control paste. Amen. Andika hii before niifikirie.
Nini?
Andika, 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 andika.
Sema iandikwe.
Nataka niwapee story moto. I hope haitachoma.
Haiwezi choma profesa, kuna mazima moto. Tutaita fire extinguisher.
Andika hii. Umewahi jiuliza kama msee mkonde anaweza patwa na kisonono?
Msee mkonde mnono.
Andika hii itakusaidia ukikonda.
Hiyo ni slim impossible. Slim impossible.
Wacha niwaambie. Andika, andika.
Mbona mnaongelea?
You're wasting time.
Haiwezi kupita. Haiwezi ehe.
Andika. Andika hii.
Yes, professor.
Israelites wakivuka kwa desert, Mungu aliwaambia washikane ndio wapewe chakula. Unajua kwa nini? Juu shikwapo shikamana.
Guy, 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 bro, hey, hey.
Sawa.
Wise man.
Sawa. Sawa. Andika hii, itakusaidia ukiachwa na bibi yako. Andika, andika, andika. Ukitaka kuenda Makueni County, hauwezi enda peke yako.
Kwa nini?
Lazima muende wote.
Makueni wote.
Guy, asangai, asangai. Ni mwewe kau.
Shuka. Toka. Shuka, shuka nipelekwe Harvard.
Ai, shuka wewe profesa, pelekwe Harvard. Hatuwezi enda Harvard wote. Hatuwezi enda Harvard wote. Guy. We, ni mwewe kau, ni mwewe kau. Guy.
Nikakaa hivi nikajiuliza kwanza, mbona wasi wa Japan watumiangi sufuria?
Ni kwa nini?
Nikarealize kwao kumejaa pan.
Hii imenifurahisha nikiwa nimefurahi.
Sasa hizo ndo gani wewe? Ati umefurahisha ukiwa umefurahi.
Sasa nilikuwa nataka unisaidie na fare ya kwenda kazi.
Vile unajua life is unfair.
Yeah.
So utabidi tu utumie maganda ya ndizi uslide mpaka job.
Uko serious? Are you banana?
Juu?
Nitaslide aje na maganda hadi kwa kazi?
Nilikuwa nangoja unipatie joke. Kumbe tuko kwa jokes. Uko serious unataka fare? Sina fare.
Nataka fare. Okay.
Thank you sir. Acha nikuletee bill.
Okay, sawa.
Nichukue hizi.
Niachie hii. Chukua hizi.
Nakuletea bill.
Niletee saa hii juu kuna mahali nakimbia.
Ah, it's okay.
Haya, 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 haya.
So customer, boss, boss, customer, customer, boss, boss, customer.
What is it? Nini?
Customer amefaint.
Umemfanyia nini tena?
Alikuwa anakula, nilikuwa nataka kumletea bill, alafu nikapata amefaint. Tuite ambulance, tuite ambulance.
Haya, enda umletee hiyo bill.
Ah, stima zimepotea na hakuna network, hatuwezi print bill boss. Tumpeleke hosi.
Ni sawa. Acha tungoje stima irudi. Alafu utaprint hiyo bill yake. Akishatibiwa atalipa.
Wamesema stima zitarudi after 2 hours.
2 hours. Hata nyinyi mko serious? Hoteli kubwa kama hii mnataka ningoje 2 hours ndio mnipeleke hospitali? Kwani hamuoni nimefaint? Mbona hamtumii Odoo? Odoo ni software yenye iko na all apps zenye zinakusaidia kurun biashara yako, zinakusaidia kusolve all business related problems. Kwanza Odoo POS ama point of sale, na ina work both online ama offline. Ukuwe uko na stima ama hauna, ukuwe uko na network ama hauna, Odoo POS ina work. Meaning you can sell anywhere, hata kama uko offline, alafu stima ikirudi, data yako ina sync pamoja automatically. Na imagine the first app on Odoo is free for life. Sasa mtasema kwa nini hamna Odoo?
Ah, we. Hebu enda uambie Njoroge akuja install hiyo Odoo. Ah, fanya hivi. Wacha tu. Tunaweza tukajiinstalia hiyo Odoo. Si ndio?
Eh, Odoo POS ni kitu yenye unajisetia up tu wewe mwenyewe.
Na umesema first app ya Odoo ni free for life.
Free For life.
for life. Lakini chakula umekula sio free for life. Chakula yetu unalipa. Hakuna kufaint wewe. Chakula unalipa.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.